First King chapter number 21, 27 to 29. Biblia inasema ya kwamba wakati Ahabu aliposikia ya kwamba nyumba yake inakuja kuhukumiwa na Mungu, wakati Mungu alipotuma Elijah, Biblia inasema kwamba nyumba ya Ahabu ilikuwa imefanya uovu, wameua manabii wa Bwana. Mungu akasema ataadhibu nyumba ya Ahabu. Ahabu aliposikia hayo maneno hakunyamaza, alichukua hatua. Haleluya! Biblia inasema katika James chapter number 1 verse 19 ya kwamba tukue wepesi wa kusikia jambo, lakini tusiwe wepesi wa kuzungumza jambo. Lakini kuna maneno ingine unaweza ukaisikia hairuhusu unyamaze kabisa. Kuna ile utasikia unyamaze, lakini kuna ile utasikia lazima uongee. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba wakati Ahabu aliposikia ile maneno, alirarua nguo zake, akavaa magunia, na imagine alikuwa mfalme, akatubu mbele zake Bwana. Mungu akamwambia mtumishi wake Eliya, ona vile mtumishi wangu Ahabu amenyenyekea, sitayaleta haya mabaya wakati wake, lakini nitayaleta wakati atakapokuwa ameondoka. Roho Mungu anauliza swali, ulisikia nini na unafanya nini? Ulisikia nini na unafanya nini? Mordekai aliposikia katika Esther chapter number 4 verse 1 to 7, aliposikia kwamba Haman amepeana ama ameahidi kupeana pesa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waweze kuuawa. Maandiko inasema ya kwamba Mordekai aliposikia alirarua mavazi yake, akasema hii si mambo ya kusikia alafu ninanyamaza. Akatuma habari katika kwa Esther, akamwambia nenda uongee na mfalme, nenda ufunge, tuombe kwa ajili ya Wayahudi wasije wakauawa. Na in fact Mordekai anamwambia Esther, ukinyamaza usidhani ya kwamba wewe utaokoka, maana ukinyamaza Mungu atapeana msaada mahali popote, lakini ujue ya kwamba kuna mambo imeandaliwa, tunaweza uawa. Kwa hivyo Mordekai aliposikia ile maneno hakunyamaza, alichukua hatua. Kuna maneno unaweza sikia, kuna mambo unaweza sikia ambapo haufai kunyamaza, lazima uchukue hatua katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Isaiah chapter number 38 verse 1 to 5. Isaiah 38 verse 1 to 5. Hezekiah aliposikia ya kwamba anakuja kukufa, Bwana akamtuma nabii Isaya akamwambia, nenda mwambie atengeneze mambo ya nyumba yake, la sivyo atakufa. Hezekiah aliposikia hakunyamaza. Roho Mungu anauliza ya kwamba ulisikia nini na unafanya nini? Aliangalia kwa ukuta akamkumbusha Bwana, akamwambia Mungu, kumbuka vile nimetembea na wewe, kumbuka ile kazi nimekufanyia. Na maandiko yanasema kwamba Mungu akamwongezea miaka ingine 15 ya kuishi. Haleluya! Roho Mungu anauliza ulisikia nini na unafanya nini? Jina la Bwana ibarikiwe sana. Matendo ya Mitume, Acts of the Apostle chapter number 23 verse 16. Wakati mtumishi wa Mungu Apostle Paul alipokuwa amepangiwa kuuawa, Paul hakuwa na information yoyote ya kwamba kuna watu wanataka kumvizia na kumuua, lakini angoli yake, mjomba wake Apostle Paul aliposikia kwamba kuna watu zaidi ya 40 wamepanga kufunga ili wamwangamize Paulo, hakunyamaza na ile maneno, alichukua hatua, akaenda akamwambia Apostle Paul, na Apostle Paul akang'ang'ana mpaka vile akakuja akaokolewa. Nehemiah chapter number 1 verse 3 to 6. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Nehemiah chapter number 1 verse 3 to 6. Nehemiah aliposikia ya kwamba ukuta umeangushwa na hakuna mtu wa kujenga, alililia Mungu sana, akachukua hatua. Alipochukua hatua akaomba, akamwambia Bwana, nahitaji kibali, tusamee, na akachukua hatua, akaanza kujenga ukuta. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Genesis chapter number 27 verse 5 to 12. Genesis 27 verse 5 to 12. Rebeka aliposikia ya kwamba Isaka mume wake anataka kumbariki mtoto wake wa kwanza Esau, Rebeka aliposikia ile maneno, maandiko yanasema ya kwamba alichukua hatua, akamwambia mtoto wake Yakobo ya kwamba nimesikia baba yako anataka kubariki ndugu yako. Kwa hivyo akachukua hatua, akaenda akamwambia mtoto wake, nenda ufanye jambo ili tukaweze nikafanye kukubariki. Na Biblia inasema ya kwamba akachukua hatua na mtoto akakuja akabarikiwa.
Bwana amenituma nikueleze ya kwamba ile habari ambayo umeisikia usije ukanyamaza. Kuna mambo ingine utanyamaza, lakini mambo ingine hauhitaji kunyamaza. Lazima uchukue hatua katika maisha yako. Aidha umesikia habari ya daktari amesema ya kwamba wewe uko na ugonjwa, umesikia habari ya landlord ya kwamba anasema unakuja kufungiwa nyumba, umesikia ripoti mbaya katika maisha yako, kama vile wana wa Israeli waliposikia habari mbaya ya kwamba wale watu wanakula watu. Any negative report ambayo umeisikia kutoka sehemu mbalimbali, lazima uchukue hatua, usinyamaze. Kuna wakati wa kunyamaza, lakini kuna wakati mwingine si wa kunyamaza. Mungu amenituma tu nikwambie ulisikia nini na unafanya nini. Kama uko mahali hapa na umesikia hili neno na maybe haujaokoka na unasikia ndani ya moyo wako Roho Bwana anasema ni masaa ya kumpokea Yesu, rudia haya maombi nyumba yangu, nitakuombea na ile maneno mabaya uliyasikia nitaomba na itaenda. Sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nimesikia neno lako, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Chochote kibaya nilisikia ninakikataa kuanzia dakika ya sasa. Roho Bwana nisaidie, unitetee. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nabariki kila msikilizaji yeyote ambaye atakutana na video hii. Kile amesikia Bwana na kimeleta hofu katika maisha yake. Wengine ni habari mbaya wamesikia, wengine ni mambo mabaya wamesikia. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana, ninatuma nguvu zako zikaweze kunyamazisha zile habari mbaya katika jina la Yesu Kristo. Daudi aliposikia ya kwamba Waisraeli wanateswa, akamwambia mfalme Sauli, mtu yeyote asizimie, mimi nitaenda kupigana na huyu Goliathi na Israeli itapata amani na itapata ushindi. Nimesimama katika nafasi yako kama vile Daudi alivyosimama katika nafasi ya wana wa Israeli akaangusha yule Goliathi, na mimi nimesimama katika nafasi yako, ninaangusha kila habari zote mbaya ambazo ulisikia kwa maisha yako, kwa nyumba yako, kwa ndoa yako na kwa watoto wako. Baba, ninakutukuza maana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.